News.
Naam, kando na taarifa hiyo mtazamaji, sherehe za Pasaka zinapoelekea ukingoni jioni hii, sehemu za burudani ambako Wakenya wengi wamekuwa wakijumuika zilikuwa zimesalia tupu, huku wamiliki wakikadiria hasara. Familia zinazoishi mitaani mjini Eldoret kule, hata hivyo, zimekuwa na sababu ya kutabasamu, kwani kanisa Katoliki eneo hilo chini ya Kasisi Dominic Mngich liliwaandalia sherehe. Hayo yakijiri, watu wapatao 226 katika mji wa Nakuru walitiwa mbaroni usiku wa kuamkia leo kwa kukiuka kanuni za kafyu. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Mwaka wa 2021 umekuwa kama mwaka jana, ambapo sherehe za Pasaka hazikuwa na shamra shamra za hapa na pale, kwani homa ya korona imesababisha upweke wa aina yake baada ya kanuni za kudhibiti kuenea kwa homa hiyo kukazwa. Katika bustani hii ya Rain Park katika kaunti ya Meru hapajakuwa na wateja hata mmoja. Bustani jirani ya Gitwiki ikirekodi wateja japo wachache mno.
So we've had customers here who had booked, but they never came simply because of the COVID protocols. We are really affected by this because we are returning money. Some money was paid. Other times we had people who used to come and book this place for small, small events. All that has been cancelled. We are just here taking care of grass.
Tuko tuna expect more clients, but because of the COVID, you can see for yourself, tuko na few clients, but I hope itaenda ikishuka tu.
Eneo la pwani hasa ndilo huwa kilele cha sherehe kama hizi kutokana na maeneo mengi ya kuwavutia watalii. Hilo hata hivyo sivyo, kwani waliojitokeza ni wachache. Wakazi hapa hutegemea sana ujio wa wageni angalau kutega pato, lakini hali kwa sasa ni ngumu.
Naam, kwingineko mtazamaji, tume ya huduma za mahakama JSC inatarajiwa kuanza mchakato wa kuwapiga msasa watu 10 wanaowania kiti cha jaji mkuu. Shughuli hiyo inatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu juma lijalo.